Hii ni sehemu ya 9 ya msimu wa pili wa simulizi itwayo Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo msafara wa Malkia Sasha pamoja na mamake Malkia wa zamani Shaila ulikuwa ndo unazama ndani ya kasri la mfalme taratibu kabisa. Kwa mara ya kwanza mama yake huyo Shaila, Malkia wa zamani, ndo alikuwa anaingia ndani ya kasri hilo tangu alipokuwa ametorokea mafichoni baada ya mtoto wake wa kwanza mwana mfalme Josu kufariki. Kumbuka huyu mama ameamua kurudi tu kwa sababu wabaya wake na maadui zake, naongelea bibie Zeina, malkia mdogo wa zamani, alikuwa amerudi pamoja na familia yake ndani ya kasri hilo. Akasema Samsintanie, mimi nakuja huko huko ili kije kieleweke. Nini kitakachotokea mara baada ya hizi familia zote mbili kurudi ndani ya kasri? Dhoruba, dhoruba tena ndani ya kasri. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, basi unakosa mengi, kwa sababu simulizi nzuri kama hizi zinakuwa zinapatikana. Ni mwisho wa simulizi na kuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine. Mtunzi wa simulizi hii tunayoendelea nayo anakuwa anaitwa ni Eria Ngwaeje, msimuliaji nikiwa ni mimi hapa ndo Director Weni, na ikiwa imeendelea kutoka na Simulizi Mix Entertainment. Wewe ambaye una S Mix up good, kwa sababu unajua simulizi ushaipata mpaka mwisho kitambo sana, na tayari una simulizi nyingine nyingi tu mpya huko ambazo zipo YouTube hata zijaanza. Umeona bwana, kwa ni burudani juu ya burudani. Nisikupotezee muda bwana, twende moja kwa moja sehemu ya 9. Tunaendelea na simulizi Dhoruba ndani ya Kasri la Mfalme msimu wa pili. Msafara wa malkia wa zamani Shaila unaingia ndani ya kasri taratibu kabisa ukitokea mafichoni, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tangu kufariki kwa kijana wake mkubwa, yaani hayati mwana mfalme Josu, ambaye alitawala nchi ya Bondo kwa siku mbili tu tangu ampindue babake aliyefariki dunia. Mwanamama Shaila anashuka kwenye gari la farasi akiwa na bintiye Sasha na naanza kutazama kulia na kushoto kuangalia hali inayoendelea ndani ya kasri hilo. Wakati huo habari zinamfikia mfalme Roni aliyekuwa ndani kuwa mama mkwe wake amewasili ndani ya kasri. Alitoka haraka haraka kuja kumlaki chini, lakini alipofika tu kumpa mkono, mwanamama huyo akakataa kata kata kupokea mkono huo na anampita tu mwenyewe huyo kama hawajuani vile. Roni anashusha pumzi ndefu akimtazama mkewe. Pole, inaonekana mama hajaachilia bado mume wangu. Usijali mke wangu, mpe muda tu. Vipi, ndo amerudi moja kwa moja ndani ya kasri kuishi pamoja na sisi? Ndiyo, amerudi, ataishi hapa hapa. Sasha alimjibu mume huyo aliyemtikisia kichwa tu. Wakati huo mwanamama Shaila anaingia mpaka kwenye sebule ya kasri hilo la kifalme na kukutana uso kwa uso na mke mwenzake wa wakati huo, wakati wa hayati mfalme Mobu. Mwanamama Zeina akiwa na bintiye Zoya na kijana wake wa kiume mwana mfalme Taso wakiwa wako mezani wanaendelea kupata chakula. Ni baada ya siku nyingi sasa tunakutana tena hatimaye, Zeina alimwambia Shaila akiwa na tabasamu. Nini kilichokurudisha tena humu ndani ya kasri? Ni nyumbani kwangu na watoto wangu, kwa nini kuna shida yote mimi kurejea humu ndani? Ilikuwa zamani na sio sasa hivi Zeina. Mama tafadhali sana, mnaweza mkaacha kuzanazana tu wewe pamoja na mama mdogo? Sasha aliyekuja nyuma aliwaambia kina mama hao ambao walibaki wanatazamana kwa jicho kali la shari kweli kweli. Karibu chakula, nimefurahi sana kuona Sasha. Taso alimnyoshia mkono mwanadada huyo nduguye kwa mama yake mwingine. Nimefurahi pia Taso, jisikie tu upo nyumbani eh? Hapa ni nyumbani kwangu siku zote tu, Taso alijibu akitaka kumpa mkono Sasha, lakini wakati huo huo kabla hawajapeana mikono Sasha na kijana Taso, mwanadada Vera mjakazi wa Malkia Sasha anakuja mbio mbio kwa bosi wake huyo kumpa taarifa, ambaye hakufanikiwa kumpa mkono Taso. Mtukufu Malkia, njoo tuongee pembeni kidogo, alimnong'oneza. Kuna nini Vera? Kuna tatizo mtukufu Malkia, Vera alimjibu huku akiwa anamkata jicho Taso ambaye naye alimkata jicho Vera. Samahani kidogo eh. Sasha aliwaambia akitoka na Vera taratibu kabisa kwenda kumsikia anachotaka kumueleza. Wakaenda mpaka pembeni kwenye kona. Mtukufu Malkia, niambie ni kitu gani kwa Vero? Kuna jambo la sana nimeligundua ndani ya hii kasri. Lipi hilo? Mbona unanitisha sana Vero? Nimemtambua mtekaji wa mwana mfalme Atlas. Mtekaji kivipi? Umemwona wapi? Yupo ndani ya kasri mtukufu Malkia. Humo ndani ya kasri unamaanisha nini Vera? Ni mwana mfalme Taso. Hebu acha utani wako bwana. Wageni wa watu wamekuja leo tu halafu unaanza kuwahisisi vibaya. Kweli mtukufu Malkia, mikono yake nimeitambua na mwendo wake ndo yule yule askari feki ambaye aliingia ndani ya kasri. Acha kushangaza, alikuja mpaka chumbani kwa mwana mfalme Atlas. Sasa si uliniambia kwamba ndicho kilichokuwa chumba chake cha zamani? Ndiyo, naona kama kuna kaukweli fulani hivi. Chunguza vizuri mtukufu Malkia. Sasa kwa nini afanye yote haya?
Hata mimi sijui kabisa mtukufu Malkia. Mfalme Roni alikuwa amesimama mwenyewe tu kwenye baraza lake la kifalme akiwa anatazama bustanini, akakumbuka miaka mingi iliyopita alipokaa kwenye ngazi ya baraza hiyo na hayati Mfalme Mobu akiongea anatamani kwamba siku moja kuwa kiongozi wa watu. Alimwambia mfalme huyo. Roni akatabasamu na kuangalia juu angani kwenye mawingu. Naamini kwamba unaniona huko ulipo na naamini kwamba unaniongoza kwa hekima zako hata kama sikuoni mtukufu mfalme. Roni aliongea akifunika macho yake kumkumbuka Mfalme Mobu na hayati Mzee Ponja ambaye alifariki siku sio nyingi zilizopita. Kisha akageuka na kutazama nyuma, alikutana uso kwa uso na mwanadada Lisa, mlinzi mkuu wa mkewe Sasha. Mtukufu mfalme, samani, karibu kinywaji. Mwanadada huyo alimwambia kama baki glasi ya juisi mkononi mwake. Roni akatazama kwa sekunde kadhaa kabla hajaipokea glasi hiyo kutoka mikononi mwake kisha akaichukua. Asante. Samahani kwa kilichotokea usiku wa jana mtukufu mfalme, haikuwa dhamira yangu ila ni hisia tu juu yako. Usijali, haina shida. Yashapita, wewe yamepita tayari. Asante sana mtukufu mfalme. Lisa alijibu. Usijali Lisa. Roni akatabasamu na kugeuka kuendelea kutazama tu mandhari nzuri ya bustani yake ya kifalme. Wakati huo mwanadada Lisa alitembea tu hatua chache na kugeuza kumtazama mfalme akiwa bado moyo unamuuma sana kila alipokuwa anamtazama kijana huyo ambaye alitokea kumpenda kweli kweli. As, mguu wangu. Lisa alishika goti akiwa analalamika maumivu ya mguu. Roni aligeuka na kumsogelea haraka mwanadada huyo. Umepatwa na nini? Sijui, kuna kitu kinanichoma choma tu mguuni na kinanipa maumivu makali sana. Hebu kaa kwanza chini tuone. Roni alimwambia Lisa ambaye alikaa chini kitako na kunyosha mguu wake. Huyo Roni akaushika kianza kukagua kagua na kuminyaminya. Unauma mpaka kwa hapa. Akimwonyeshea Roni ambaye aliminyaminya mpaka usawa kabisa wa pajani, na mwanadada huyo akawa na gunaguna tu akinyonya tu kidole chake akimwangalia Roni aliyekuwa bize kumnyosha nyosha tu mguu wake huo. Mume wangu kaelekea wapi? Maana tangu niachane naye hapa sijamuona. Malkia Sasha alimuuliza mjakazi wake Vera wakati wakiwa wanakatiza kwenye korido. Mimi ndo sijamuona muda mrefu, mtukufu Malkia. Vera alimsimamisha bosi wake huyo. Kuna nini? Hebu tazama kule. Kulikoni? Sasha aliuliza na akatazama alipokuwa akioneshwa na mjakazi wake huyo, akakutana na mumewe Roni akiwa ameushika mguu mwanadada Lisa aliyekuwa amekaa chini huku akinyonya kidole chake. Sasha alikunja uso kwa hasira kweli kweli akitaka kwenda, lakini mjakazi wake huyo alimshika mkono na kumzuia. Mtukufu Malkia, usiwe na haraka. Niache niende Vera. Haiwezekani kabisa mtegetege tu mume wangu namna hii. Nani anamwangalia vipi vile? Eh? Hapana, sababu utaharibu ushahidi. Maana utaonekana kwamba una wivu tu kwa ajili ya vitu vya kawaida tu. We subiri upate ushahidi wa uhakika, maana siku kadhaa nilitamani hata kukuambia kwamba kuna kitu kinaendelea ambacho sio kizuri kabisa kati ya mfalme na mlinzi wako Lisa, lakini sikuwa na uthibitisho tu. Kwa hiyo tulia tu kwanza tuone kitakachofuata. Malkia wangu, usiwe mwepesi wa hasira. Vera alimtuliza mwanadada huyo ambaye alishusha pumzi ndefu ya hasira huku mapigo ya moyo wake akiwa anamwenda mbio mbio kweli kweli, akitamani hata kumeza mtu. Wakabaki wamejibanza wakitazama tu kinachoendelea kati ya mfalme na mlinzi huyo wa Malkia. Vipi, mguu umepona? Ndiyo, asante mtukufu mfalme. Sijui hata nikupe zawadi gani ya kukufaa. Kwa nini? Mbona jambo la kawaida tu hilo? Hapana, unanijali sana Roni. Asante na wewe pia. Na sikitika sikukupa zawadi kwa kuokoa maisha ya mwanangu Atlas. Usijali mtukufu mfalme, wala sihitaji kitu kikubwa kutoka kwako. Lakini lazima nijali, niambie tu ni nini ambacho nakitaka Lisa. Ni ukweli unataka kujua ninachokitaka utanipa? Ndio, nitakupa chochote kile, maana bila ya wewe mwanangu angeshazikwa sasa hivi. Usijali mtukufu mfalme, baadaye usiku uje chumbani kwangu nitakuonesha nini ninachokitaka. Lisa, umeanza tena eh? Basi hauna nia ya kunipa zawadi kama una mashaka na mimi mtukufu mfalme. Sawa, nitakuja. Roni alitikisa kichwa. Safari hii hauchomoki Roni, niamini mimi. Lisa alitabasamu akiongea kimoyomoyo huku akimtazama mwanaume huyo usoni. Wakati huo Malkia Sasha na mjakazi wake Vera walikuwa pembeni wakijibanza wanasikiliza mazungumzo hayo. Mwanamama Shaila aliingia mpaka chumbani kwake akiwa na mjakazi wake Vati alikaa kitandani. Sielewi kwa nini Sasha anawaamini watu hao tena na kuwakaribisha humu ndani. Eti Vati. Ajua litendalo. Anahisi huenda atakuwa amebadilika, lakini huenda yupo sawa Sasha binti yako sasa watakuwa wamejifunza mengi na wamebadilika na sio kama zamani. Au wapi, sio kitu rahisi kama hicho. Labda kama Taso angelikuwa yupo hai, lakini madam Taso hajafa na yupo mzima, hauwezi kabisa kukubali kitu kama hicho. Kama mimi vile ambavyo nisivyokubaliana kabisa na huyo Roni kwa mfalme, Na nimwite mfalme hata kama mwanangu Josu ameshakufa na Roni ni mume wa binti yangu mimi. Tutafanyaje sasa mtukufu Malkia? Unataka kulianzisha timbwili tena kama miaka ya kadhaa nyuma? Sasa si utaonekana kwamba mbaya? Hapana, sianzishi timbwili lote ile kama safari ile. Nakupa kazi kama kawaida kuchunguza kila nyendo zao, hivyo hiyo familia ya Zena, sawa? Hakuna kazi ambayo uliwahi kunipa nikashindwa, Shaila. Kwa nini hunitaki jina langu la Malkia siku hizi? Ndo dharau kabisa zimeanza, au unaona kwamba tunalingana siku hizi, ndio? Hapana jamani, si muda mrefu tumeishi tu kwenye mazingira nje ya jumba la kifalme na urafiki wetu wa kushibana, ndo maana jina la Malkia nimejikuta nikilisahau tu, na isitoshe nimeshamzoea Sasha kuwa na mavazi na taji la kimalkia. Shaila malkia wangu, nikudharauje kwa mfano? Vati alimwambia Shaila ambaye alimtizama tu na kuguna bila kumjibu chochote. Upande mwingine kijana Feno anapokea kichapo kizito ndani ya jumba la starehe kasino aloko amevamia mtu pasipo kumjua, kumbe alikuwa ndo mmiliki wa jumba hilo la starehe. Utajiri mkubwa wa kijana huyo alioachiwa na baba yake uliyumba sana baada ya babake mzee Chowato kufariki akiwa ni tajiri wa kwanza ndani ya nchi ya Bondo, lakini baada ya mwaka mmoja baadaye mtoto wake Feno alikuwa hayupo tena kwenye orodha hata ya 10 bora ya matajiri wakubwa ndani ya nchi ya Bondo kutokana na madeni aliyokuwa ameacha marehemu baba yake, na mengi akiwa amedhulumu wafanyabiashara wenzake ambao sasa walikuja kinguvu na kumnyang'anya kijana wake aliyemwachia mali, kwa sababu hapo awali walishindwa kumsogelea mzee Chowato aliyekuwa akiogopwa kama simba na mwenye mamlaka makubwa sana na ulinzi wa kuogopeka kama mfalme. Mabosi wake watatu waliokuwa wamewajili kwa ajili ya kumlinda walibaki wamenyamaza tu bila kumsaidia chochote wakati alipokuwa anatandikwa kipigo na hasimu wake huyo. Mpumbavu wewe. Nikirejea wakati mwingine utanitambua mimi ni nani. Twendeni nyie wajinga nyie. Feno aliwaita mabausa wake ambao hawakujibu kitu, akamgeukia yule jamaa mwenye jumba hilo la starehe. Mnataka kwenda naye tena au mtakaa hapa niwalipe vizuri? Ah, tutabaki hapa hapa. Mabausa hao walijibu akimgeukia Feno, bosi wao wa zamani. Yaani mnanigeuka ninyi maboya? Feno aliongea kwa hasira kweli kweli, kwa akitembea kwa mwendo wa kuchechemea tu akitoka mpaka nje ya jumba hilo akiwa na msongo wa mawazo na hasira iliyopita maelezo. Baba, kwa nini uliniachia mali zako hizi za ujinga ujinga tu, eh? Alipiga mayowe makali akiwa pembezoni mwa barabara kuu. Magari ya farasi na farasi wakikatiza. Feno kwa hasira akakimbia mbio mbio na kujitupa katikati ya barabara. Gari moja la farasi lilikuwa linapita kwa kasi kweli kweli, likampitia na kumkanyaga. Farasi wakafanikiwa kumruka, lakini matairi ya gari hilo akampitia shingoni na kutenganisha kichwa na kiwiliwili, na huo ndio ukawa mwisho wa kijana huyo ambaye alikuwa ameelemewa na mzigo mzito wa mali za baba yake. Usiku uliingia ndani ya nchi ya Bondo na hatimaye usiku sana, mara baada ya chakula cha usiku ndani ya kasri mwanadada Lisa, mlinzi mkuu wa Malkia Sasha alikuwa chumbani kwake akiwa hajalala bado, ila alikuwa anajipamba tu na kujipodoa kwenye kioo akiwa ameshavaa gauni zuri kwelikweli la kuvutia ambalo liacha baadhi ya maungo yake wazi kama mgongoni na mapajani na nusu ya matiti yake ya kifuani. Tayari akiwa na miadi ya kukutana na Mfalme Roni usiku huo. Na imani kabisa kwamba leo hutachomoka Roni kwa mambo nitakayokuonyeshea, kwa sababu katika kuchunguza chunguza kwangu nimegundua kwamba siku nyingi sana hujashiriki tendo la ndoa na mkeo. Sasa lazima nikupe kile unachokikosa kwa mkeo, nikupe kwa kiwango cha juu kabisa ili umsahau kabisa mkeo na kuhamia kwangu. Na hata usipomia kwangu moja kwa moja, basi angalau hata nibebe mimba yako tu, nami niwe malkia na mwanangu aitwe mwana mfalme, na ikibidi siku moja awe mfalme kamili kabisa ndani ya nchi hapo baadaye. Lisa aliongea tu mwenyewe huku akiwa anajitazama kwenye kioo na kupaka lipstick midomoni na kujigeuza geuza tu kujithaminisha vizuri kwenye kioo hicho, huku akiweka matiti yake vyema kabisa tayari kumsubiri Mfalme Roni ambaye alimwahidi kuja chumbani kwake usiku ili ampe zawadi yoyote ile ambayo alikuwa anaitaka. Upande wa pili, mfalme kijana Roni naye alikuwa chumbani kwake amepumzika na mkewe Sasha kitandani. Lakini Roni usingizi ukiwa umehama kabisa, upo machoni mwake akitazama tu juu ya dari. Mkewe alikuwa amelala lakini sio kwa usingizi mzito, akiwa yupo kimachari machari tu akimsubiri mume huyo kama ataondoka kweli usiku huo kama alivyoahidiana mwanadada Lisa mlinzi wake. Sasha alijitahidi kukaa macho, lakini alipoona usiku sana akagairi na kuona kabisa kwa mumewe kwa muda huo Hawezi kabisa kuondoka tena, na usingizi ulimwelemea sana mwanadada huyo, akapotelea usingizini moja kwa moja. Roni aligeuka na kumtazama mke huyo, akamnyoshea mkono na kumpungia machoni kama amelala, na ndipo alipogundua kwamba mkewe huyo yupo dunia ya tatu kabisa ya usingizini. Akainuka taratibu na kushuka kitandani, akavaa nguo yake moja na kutoka taratibu kabisa ndani ya chumba hicho cha kulala yeye na mkewe, akaenda mpaka nje akitafuta chumba cha mwanadada Lisa, huku mapigo ya moyo wake yakimwenda mbio mbio kweli kweli. Akafika na kushika kitasa cha mlango mwanadada huyo akakifungua. Alirusha pumzi ndefu na kumkuta mwanadada huyo akiwa amesimama akimsubiri. Karibu sana ndani ya chumba changu mtukufu mfalme, mwanadada huyo alimwambia akimpa tabasamu mwanana kweli kweli. Macho ya kijana Roni akabaki anandanda mwilini mwa mdada huyo, udenda ukitaka kumtoka. Asante sana, alibaki amezubaa. Sasa mbona hukai jamani Roni? Nitakaa tu usijali. Haya, karibu. Alimshika mkono na kumkaribisha mpaka kitandani kwake. Roni akajikuna kichwa chake. Umependeza sana Lisa. Yote yani kwa ajili yako tu Roni. Asa zawadi sijaiandaa bado, sijui hata nikupe nini. Usijali mtukufu mfalme. Jamani, zawadi yangu wala sio ya kuitafuta, ila unayo tu mwilini mwako. Lisa alimjibu akiinuka na kumkalia mapajani mwanaume huyo, kisha akaikamata mikono ya Roni na kuishikisha kiunoni mwake. Wakabaki wanatazamana, vifua vyao vikiwa vimegusana. Mikono ya Roni ikapita mpaka mgongoni mwa dada huyo na kuanza kufungua taratibu kamba za gauni yake aliyokuwa amelivaa kimtego mtego tu, huku midomo yao ikikutana na wakaanza kupeana mabusu taratibu kabisa. Wakati huo huo chumbani kwa mfalme Malkia Sasha akiwa usingizini anajiuza taratibu kitandani na kunyoosha mkono wake. Alijinyosha lakini akagusa godoro na sio mwili wa mume wake kama alivyotarajia, kitendo kilichomshitua kweli kweli na usingizi wote ukakatika hapo hapo. Alishuka na kutoa macho. Sasa kumbe alikuwa ananivizia tu hapa nilale yeye atoke. Sasha aliongea mwenyewe na kutoka mbio mbio chumbani kwake akielekea nje kwenda kumtazama mumewe huyo, hasa kwenye chumba cha Lisa, mlinzi wake yeye mwenyewe. Umeona bana, kimeshaumana huku. Ya, kimeumana. Ngoja tuone. Malkia Sasha alifungua mlango na kutaka kutoka, lakini akili ikamtuma huenda mumewe huyo ameingia chooni na bafuni, ikabidi arudi ndani kuchungulia bafuni na chooni, lakini wala hakumkuta mtu. Haraka haraka Sasha kaondoka kwa mwendo haraka kweli kweli kwenda kumtafuta mumewe Romi ambaye hakuonekana juu ya kitanda chumbani usiku huo mnene kweli kweli wa saa 6 ikiwa inaelekea saa 7. Lengo lake likiwa ni moja tu, ni kwenda kwenye chumba cha mwanadada Lisa ambaye alisikia kuwa wana miadi ya kukutana na mumewe usiku huo. Atakuwa wapi huyu mwanaume kama sio kwa Lisa tu chumbani kwake? Yaani katika maisha yangu sijawahi kabisa kumuua mtu, lakini safari hii nitaua mtu nakwambia. Sasha alijiongelesha mwenyewe, na wakati akienda chumbani kwa Lisa akapita kwenye chumba cha mtoto wake mwana mfalme Atlas ambaye alikuwa analala na mjakazi wake Vela. Akasikia kilio cha mtoto huyo kikiwa kinatokea ndani ya chumba hicho, ikabidi ageuke na kuelekea kwenye mlango wa chumba hicho. Akagonga mlango na kufunguliwa na Vera. Mtukufu Malkia, unatokea wapi usiku? Nilikuwa napita tu nikasikia mtoto analialia hapa, kulikoni? Nadhani alikuwa anaota tu, ndo najaribu hapo kumbembeleza hapa. Maziwa yake umempatia usiku? Ndio, kabla jalala nimpa akanywa mpaka kashiba. Hebu mlete. Malkia akamwomba mtoto wake huyo mchanga mikononi mwa Vela aliyekuwa bado analia, akambeba na kuanza kumbembeleza mikononi mwake. Unataka kuniambia kwamba ulikuwa unakuja kumwona mtoto wako tu Malkia, umemsikiaje mpaka huko ulipokuwa unatoka? Hapana, kuna mahali nilikuwa naenda. Wapi? Kwa sababu ya yale tuliyokuwa tumeyasikia mchana kati ya mtukufu mfalme na Lisa mlinzi wako. Ndio Vera. Umeona nini kwani? Mume wangu katoka chumbani kwangu usiku. Toba, mtukufu Malkia, unaibiwa. Mwache tu mtoto, naenda tukashughulikia hilo swala. Mimi nipo hapa na kusubiri. Nitaua mtu Vera na hapa. Usiruhusu hasira ikutawale mtukufu Malkia. Vela alimwambia bosi wake huyo akiwa anamkabidhi mtoto na kutoka kwenye chumba hicho cha mtoto wake na mjakazi wake moja kwa moja. Safari ilikuwa kuelekea mpaka chumbani kwa mwanadada Lisa ili akamkamate mumewe na mwanamke huyo Malkia akiwa amejawa na hasira sana. Alipofika kwenye mlango wa chumbani mwa mwanadada Lisa, Malkia Sasha aligonga mlango mara moja tu, kisha akakishika kitasa cha mlango huo akazungusha kabla hata hajapewa ruhusa na mhusika mwenyewe wa chumba hicho. Akaingia ndani na mwanadada aliyekuwa kitandani amejifunika shuka alishtuka sana. Nani wewe? Aliuliza kukiwa kuna giza giza hivi. Malkia Sasha akataka kuwasha taa lakini haikuwa na haja, maana alimuona mwanadada huyo kitandani akiwa mwenyewe tu na wala hakukuwa na mtu mwingine ndani ya chumba hicho kutokana na dirisha lililokuwa liko wazi likiwa linapitisha mwanga.
Ni mimi Malkia Lisa. Oh, mtukufu Malkia, umenishtua, kuna tatizo gani? Hamna tatizo Lisa. Nimekosea tu kuingia humu, nia yangu niingie chumbani kwa Vera. Samani Lisa. Bila samani mtukufu Malkia. Na pole. Mwana huyu alijibu kwa sauti ya uchovu akiwa mwenyewe kitandani. Sasha akatazama tazama kulia na kushoto, chini na juu kama atamuona mtu mwingine yeyote yule ndani ya chumba hicho, lakini hakumuona, na uzuri wala hakumwambia kama amekuja kumtafuta mumewe. Mwanadada huyo alisha pumzi ndefu na kutoka taratibu ndani ya chumba hicho cha watu, akimwacha mwanadada huyo akijigeuza tu na kujifunika shuka blanketi zito kweli kweli kutokana na baridi kali katika miezi hiyo ya katikati ya mwaka. Alipotoka chumbani mwake akaegemea ukutani na kushusha pumzi ndefu sana. Hivi unawaza nini Sasha, mbona una mawazo ya kijinga sana wewe? Alijisemesha mwenyewe na kuondoka taratibu akiwa haelewi wapi anapoelekea. Akataka kwenda nje ya kasri bustanini, lakini akaona haina haja, huenda mume wake yupo tu huko, ana jambo tu la dharura, asije akamshangaza bure kwa wasiwasi wake huo ambao alikuwa amepitiliza. Aligeuka na kurejea chumbani kwake, lakini kabla hajafika alipita tena chumbani kwa Vera akamkuta amesimama mlangoni akiwa anamsubiri. Mtukufu Malkia, Vera, umefanikiwa kunakotoka? Hakuna chochote kile. Sasa mfalme atakuwa wapi? Sijajua. Risa umemkuta chumbani kwake? Ndiyo, amelala. Na nani? Peke yake. Umeingia au umemgongea tu mlangoni na akaja kuchungulia mlangoni? Nimeingia chumbani kwake mimi mwenyewe kabisa, bila hodi kabisa, nimemkuta akiwa amelala na mwenyewe tu kitandani na nikaongea naye kabisa. Oh, kumbe. Sasa mfalme atakuwa ameenda wapi usiku wote huu? Tunamhisi vibaya tu bure baba wa watu jamani. Hebu tuache hayo. Mtoto amekubali kulala? Ndio malkia wangu. Nimembeza hapa mpaka mwenyewe amelainika tu mwenyewe na kulala. Haya sawa, mimi ngoja nikalale. Haya malkia wangu, hebu punguza wasiwasi, utapata pressure eh? Vera alimwambia Malkia Sasha ambaye alitabasamu tu bila kumjibu chochote kile. Akatoka chumbani kwa mjakazi wake na taratibu kabisa akarudi mpaka ndani ya chumba chake, akakuta bado chumba kipo kitupu, Mume Roni hajarudi bado. Akakaa kitandani kumsubiria kwa dakika kama 10 hivi, lakini akaona hakuna dalili yoyote ya kurudi kwa baba huyo wa watoto, mtoto wake Sasha. Akapanda kitandani baada ya kulemewa na usingizi mzito machoni. Asante sana jamani, mtukufu mfalme, ingawa sio sana lakini nimefurahi na kuenjoy sana usiku wa leo. Risa alimwambia Roni akiwa amemlalia mwanaume huyo kifuani, wakiwa wako chumbani ndani ya shuka, wote hawana nguo hata moja mwilini, baada ya kumaliza mechi ya dakika kadhaa hivi ambayo inafanyikaga usiku juu ya kitanda. Asante sana Lisa, na samahani kwa kilichotokea. Bila samahani, Risa alijibu akisogeza midomo yake kwenye midomo ya mume huyo wa mtu na akaanza kubadilishana mate. Naomba niende, mke wangu atakuwa amejawa na wasiwasi sana akiamka eh. Roni alishuka kitandani taratibu kabisa na kuanza kuvaa mavazi yake ya kulalia aliyokuwa amekuja nayo. Sawa, usiku mwema eh. Risa alimjibu akiushika mkono wa mwanaume huyo na kumbusu kiganjani. Na wewe pia Lisa. Roni alijibu naye akikamata kiganjani cha Lisa na kukibusu, kisha akatoka taratibu kabisa ndani ya chumba hicho. Lisa alijigeuza na kulala chali huku akiwa anatabasamu. Siku sio nyingi na mimi nitabeba mwana mfalme na kuitwa Malkia. Aliongea huku akiwa anajipapasa papasa katika tumbo lake. Kuna kucha alfajiri na mapema, Malkia Sasha anajinyosha na mkono wake unamgusa mumewe Roni aliyekuwa amelala ubavuni mwake akiuchapa usingizi ipasavyo. Amerudi saa ngapi huyo? Sasha alijiuliza na kumtazama tazama tu mumewe huyo ambaye hata mavazi ya kulalia aliyokuwa amevaa sio yale aliyokuwa ameondoka nayo usiku alipokuwa ametokomea kusipojulikana, na kumaanisha kwamba aliporudi alibadilisha nguo ama alioga tena kabisa. Sasha kawaza kumwamsha mume huyo, lakini akaona haitakuwa vizuri, akamwacha tu, naye akaamka yeye mwenyewe na kushuka kitandani moja kwa moja akaingia bafuni kuoga na kutoka akaanza kujiandaa, akimshangaa mume huyu alivyokuwa amelala taabani kabisa leo. Kwa kawaida huamkika mapema sana, lakini leo mpaka asubuhi hakuna dalili yote ya kuamka. Sasha akatoka chumbani kwake taratibu kabisa nje, akakutana na mlinzi wake mkuu mwanadada Lisa akiwa amesimama mlangoni akimsubiri kama kawaida yake. Kutokana na kazi yake mapema sana lazima awe mlangoni kwa malkia huyo, lakini leo alikuwa amechelewa sana. Malkia anatoka chumbani naye ndipo alikuwa anakuja mlangoni. Umeamkaje mtukufu Malkia? Lisa alimsalimia Sasha ambaye kabla ya kumjibu neno alimkata jicho. Ndani ya kasri la mfalme Roni kwenye nchi ya Bondo, kijana huyo anaamka kitandani kukiwa kumesha pambazuka. Anatoka chumbani kwake mkewe Sasha akiwa ameshaamka muda mrefu sana.
Anaongoza moja kwa moja mpaka bustanini. Askari mmoja anamfuata kimkimbilia. Mtukufu mfalme. Naam, kuna tatizo gani? Tumegundua kwamba Taso mwana mfalme wa zamani, shemeji yako kwa Malkia Sasha, ameondoka ndani ya kasri usiku usiku na hayupo ndani ya kasri. Ameondoka usiku usiku, ameenda wapi? Hatujajua mtukufu mfalme. Hakikisha mnamtafuta. Sawa mtukufu mfalme. Askari huyo aliongea na kuondoka mbele ya uso wa mfalme ambaye aliingiwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli kuhusu tukio hilo. Wakati huo mwanamama Zeina alikuja mbio mbio kumfuata Roni. Umesikia habari zote kuhusu Taso mwanangu? Ndio, askari wanasema kwamba haonekani, amepotea usiku. Sasa wote tunajiuliza amepoteaje poteaje? Sijui kapatwa na nini mwanangu jamani mimi. Tutamtafuta mama, usijali. Roni alimjibu mwanamama huyo huku nyuma akiwa Zoya naye amechanganyikiwa hajui kinachoendelea. Mara mwisho nilimsikia anapiga makelele chumbani kwake, sijui hata alikuwa ana tatizo gani yani. Zoya aliongea kimtizama mama yake. Hata mimi sielewi, sijui amekumbwa na nini. Mwanamama Zeina alijibu akiwa na afya kidogo baada ya kupewa matibabu ya hali ya juu kabisa ndani ya kasri kutokana na tabibu mkuu wa mfalme mpaka akaweza kutembea. Mkapumzike tu, sisi tutamtafuta tu na kumrudisha ndani ya kasri, mama usijali. Roni alimtuliza mwanamama huyo alianza kupiga mayowe. Wakati huo askari mmoja akaingia mbio mbio huku Malkia Sasha akisogea kujua nini kinaendelea mara hapo. Mimi nilimwona mwana mfalme Taso usiku akitoka huku akiwa anajitumatumua tu kichwa chake na kujipigapiga tu mwenyewe. Tukataka kumzuia akataka kutupiga na akachomoka na kukimbilia nje akiwa amechanganyikiwa mtukufu mfalme. Askari huyo aliwaambia. Roni akatazamana na mwanamama Zeina na mkewe Sasha. Wakati huo mwanamama Sheila, mama wa Sasha, naye akawa anakuja kujua kuna nini kinachoendelea hapo. Kuna nini kinaendelea hapa Sasha? Taso amepotea. Amepotea au ni mbinu tu ya kutafuta huruma? Mama, usipende kuwa mtu wa vinyongo tu na maneno ya mashaka mashaka tu kila wakati, tupo kwenye matatizo. Najua, na ndio maana nimesogea hapa kujua ni tatizo gani. Mama naye akamjibu Sasha akaguna tu na kutikisa kichwa chake. Wakati wa Lisa aliyekuwa juu aliteremka kwenye ngazi akitokea juu gorofani na kupishana na mjakazi mmoja ambaye ni rafiki yake sana, anayempa habari zote za umbea ndani ya kasri. Akina dada wa siku hizi ndo wanaitaga ubuyu. Kuna nini kinachoendelea hapa? Sijui Taso amepotea, sijui amechanganyikiwa, hata sielewi. Mjakazi huyo alimjibu Lisa kiguna. Sawa, alafu vipi mle chumbani kwangu nilivyolala Malkia Sasha hakukujua kweli? Maana leo asubuhi kanikata jicho kali kweli kweli, hata sijamuelewa yani. Anijua wapi? Alipoingia akaita kabisa Lisa, nikaongea naye kabisa. Akajua kama mimi ndo wewe. Na nadhani kwamba akahisi kama amekosea chumba, kumbe ndo kile kile chako Lisa yani. Yani we Lisa, angegundua mchezo Malkia, ungenitia matatizoni yani, sijui hata ingekuwaje yani, sijui ningeweka uso wangu mimi. Pole, nipo makini sana kwenye mipango yangu. Unikumbushe tu baadaye nikupe pesa yako ya malipo ya kazi, sawa eh? Hapo ndo napokupendaga mimi Lisa. Vipi? Eh? Hujaniambia lakini jana usiku na mfalme mlienjoy kule chumbani kwangu, hamjanivunjia kitanda kweli? Ah, hebu acha gombea na wewe. Endelea na safari yako bana. Lisa alimjibu mjakazi huyo ambaye aliondoka taratibu kabisa baada ya kusutwa, akipandisha juu kwenda kwenye ngazi wakati Lisa akiwa anashuka chini kwenye ngazi. Lisa naye akateremka mpaka chini walipokuwa watu wengine wakiulizana kuhusu kijana Taso ambaye hakuonekana ndani ya kasri hilo. Kuna nini? Alimuuliza mjakazi mmoja. Taso amepotea. Kazi kweli kweli. Lisa alitikisa kichwa huku akiwa anamtupia macho Mfalme Roni ambaye naye alimtazama dada huyo kiwiziwizi. Walikonyezeana tu na kwa bahati mbaya Vera akaona akamfinya Malkia Sasha. We Vera, nini mbona unanifinya bwana? Tazama kule mmeo. Vera alimwambia wakati huo alikuwa ameshachelewa. Mumewe Roni na mwanadada Lisa walishaacha kuwasiliana kwa njia ya macho. Kafanyaje? Basi mtukufu Malkia. Una mambo we Vera. Asamani mtukufu Malkia. Vera alijibu, na wakati watu wakatawanyika huku askari wakitoka kuelekea nje kumtafuta kijana Taso wajue alipoelekea ili wamrudishe ndani ya kasri tena. Mfalme Roni alitoka na kuelekea bustanini akakaa peke yake akiwa anatazama mandhari mazuri kabisa ya bustani yake ya kifalme na safari akiwa amechangamka kweli kweli, huku akili yake ikiwa imeshanaswa na mwanadada Lisa ambaye alimfikiria kila wakati. Mwanadada huyo ambaye alionja penzi lake, ukichangia kutopata penzi la mkewe Sasha kwa muda mrefu kutokana na mwanadada huyo kujisahau kabisa na kuhamisha mapenzi yake kutoka kwa mtoto wake Atlas. Basi mfalme aliona tayari ameshapata pa kujihifadhi kwa ajili ya haja zake. Mtukufu mfalme, mara kasikia kiitwa. Sauti hiyo ilimshtua akiwa mbali kwenye dimbwi zito la mawazo. Alipogeuka alikutana na mjakazi aliyeinamisha kichwa chake. Kulikoni? Alimuuliza. Mzigo wako huu. Mjakazi huyo alimwambia akiwa anampa kijikaratasi. Imetokea wapi? Soma tu mtukufu mfalme utaelewa.
Alijibu mjakazi huyo ambaye ndio yule rafiki mkubwa wa dada Lisa ambaye alitoa chumba chake na kulala ili kuwapisha Mfalme Roni na Lisa wafanye mambo yao usiku, alafu yeye akahamia chumbani kwa Lisa kujifanya kwamba yeye ni Lisa na kufanikiwa kumzuga Malkia Sasha. Alipoandika kijikaratasi hicho aliondoka taratibu kabisa na kwenda kwa mwanadada Lisa kupeleka majibu. Na alipofika alimkuta mwanadada huyo akiwa amesimama akimsubiri, akamkabidhi kijikaratasi hicho na Lisa akampa pesa mjakazi huyo, kisha akafungua kijikaratasi hicho kilicho kimeandikwa. Sawa, nimekumisi sana. Tutatoka na kupa kazi ya kuchagua mahali popote unapotaka twende ndani ya nchi. Jibu hilo la Mfalme Loni lilimfanya mwanadada huyo atabasamu, na yote hayo Vera, mjakazi na msaidizi mkuu wa Malkia Sasha, alikuwa amesimama kwa mbali akiona vijikaratasi hivyo vilivyokuwa vinasafirishwa. Wakati huo yule mjakazi rafiki wa Lisa akakutana na mwenzake. We, mbona umechelewa, ulikuwa wapi? Ah, nilikuwa nimetuma na Lisa kwa mfalme. Kufanyaje tena? Kuwasiliana, walikuwa wanataka kuongea kuhusu mahaba yao. Mfalme na yule mlinzi mkuu wa Malkia Sasha wana mahaba yao tena? Ila ufunge domo lako wewe, usimwambie yeyote ule, mimi nakupa siri tu kwa sababu wewe ni zaidi ya rafiki kwangu. Embu nipe mwenzangu, wala hata simwambii kitu mtu yoyote ule. Mfalme na Lisa wana mahusiano, na jana walikutana usiku, mimi nikiwapisha chumbani kwangu, wao wakaingia, mimi nikaenda kwa Lisa nikajifanya kwamba ndo yeye. Malkia Sasha kumbe alikuwa anafuatilia bwana, akanikuta mimi chumbani kwa Lisa, akajua kama mimi ndo Lisa. Mjakazi huyo alimwambia mwenzake wakiwa wanatembea, lakini akashangaa mwenzake huyo akigeuka nyuma bila hata kujibu chochote. Ikabidi naye ageuke, akashtuka alipokutana uso kwa uso na Malkia Sasha. Kumbe alikuwa nyuma yao akiwasikiliza na kuwasindikiza. Endelea tuna story. Ndio ulipoishia. Patamu kweli kweli yani. Endelea. Malkia Sasha alimwambia mjakazi huyo. Story tamu kweli kweli. Aendelee au unasemaje mdau? Si aendelee tuweze kumsikiliza vizuri. Ehe, ikawaje tena? Basi tukutane katika sehemu ya mwisho kabisa, itakuwa ni sehemu ya 10 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi yetu tamu kweli kweli. Dhoruba ndani ya kasri la mfalme. Dhoruba nyingine hii hapa. Yaani ni dhoruba baada ya dhoruba. Lakini sehemu ya 10 bwana, tutafunga kisa hiki ambacho tulikuwa tumekianza toka mwanzo katika msimu wa kwanza. Mimi director weni Elia Ngwaje ndo mtunzi. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix mpaka tutakapokutana katika sehemu ya 10 ya simulizi hii na ya mwisho kabisa msimu wa pili.